Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu ndugu msikilizaji kwenye kipindi cha mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na mada tulionayo leo ni imani ambayo tulianza nayo wiki iliyopita na leo tunaendelea nayo tukiwa tuliacha vipengele viwili ambao ni maadui wa imani na kuimarisha imani. Kwa leo tutaanza na hicho kipengele cha kwanza, maadui wa imani, na humu ndani nimetembelewa na wachangiaji wa hii mada, watumishi wa Mungu hawa wameshiba kabisa neno la Mungu na watakutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Na mimi ninayekuletea matangazo haya ni ndugu Obey Watson Mwakitalu, ni mtangazaji wa TV RDK 14, na sasa kaa tayari kusikiliza. Karibu ndugu Isaac Watson Mwakitalu, uombe kwa ajili ya kufungua ibada hii ili tuanze na hichi kitu kikiwa fresh kabisa. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako na huruma zako. Angalia wakati huu tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kufanya mjadala wako, Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu ukajifunue kwetu kama mwalimu, tukajifunze sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ukawe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumefungua kipindi chetu na kama nilivyozungumza kwamba hii kitu iko fresh na watu waliopo humu ndani wameshiba neno la Mungu, na mimi nisiwe msemaji au mzungumzaji sana, nikabidhi kijiti hichi kwa mchangiaji namba 1, na kila mchangiaji nitakapokuwa na mpointi atakuwa anajitambulisha jina lake, alafu atazungumza yeye ana uelewa gani. Karibu mchangiaji namba 1.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Watson Mwakitalu. Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii kuwa mchangiaji namba 1.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui wa imani wako wengi.
Ndio.
Na mimi nina nafasi ya kutaja adui namba 1.
Sawa.
Ambaye ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujinga ni mtu ambaye yeye ajui kitu, lakini tuna imani kabisa kama atafundishwa atapata mahali na kusimama vizuri na mafundisho, maana yake kile kitu atakielewa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au ni mtu ambaye ameelewa kitu lakini bado haamini kwamba kile kitu alichokielewa kitamsaidia au ndio chenyewe. Kwa hiyo pia ni rahisi hata kudanganywa, hata pia kudanganywa na mtu yoyote. Akaja akasema hapana, huku sio sawa, lakini huku ndio sawa. Kwa hiyo pia ni rahisi kugeuka kutoka upande huu kuingia upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujibu swali hilo basi ninaomba msomaji wa Biblia unisomee Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilisha sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona maandiko haya, hawa Wagalatia wao walikuwa tayari wamempokea Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliokoka kabisa na walikuwa tayari kwenda na Mungu. Lakini baada ya kuona kitu kingine ambacho ni mbadala, wakaona kwamba huku waliko wamekosea, sasa wakarudi tena katika mwili.
Ndio.
Ndipo Paulo anawaambia kwa ukali kabisa kwamba mbona mnazunguka, mnabadilika tena, nani aliyewaroga? Kwa hiyo mjinga anakuwa ni mtu wa aina hiyo, hasimami na kitu kimoja. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Biblia ilivyozungumza kwamba Wagalatia msio na akili. Kwa hiyo mchangiaji wa kwanza amesema adui wa kwanza ni ujinga. Karibu mchangiaji namba 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bettina Mwakitaro. Mimi nitachangia maadui wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wa imani ni kutokuamini.
Usipoamini kitu, manake huyo ni adui wa imani. Unakiangalia alafu unakuwa ukiamini, unaelekezwa lakini ukiamini, manake hiyo inakuwa ni adui wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuthibitisha, tunapata katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20.
Amen.
Biblia inasema Mathayo 17:20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndiyo.
Manake imani ikiwa pungufu, huwezi kuwa na ujasiri wa kukiamini kile kitu ambacho unataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa kinachotakiwa hapa ni kuwa na imani thabiti, ni kuamini kile kitu ambacho unakitaka kukifanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama mtu akiwa na imani pungufu, tunasema ni adui wa imani. Ni kitu gani kinachomfanya awe na imani pungufu? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachomfanya awe na imani pungufu ni ile kuwa na wasiwasi ndani ya moyo wake kwa kile kitu ambacho anakitegemea, manake ambacho anakitarajia.
Ndiyo.
Ni sawa na vile mtu unaambiwa, bwana, hapa una uwezo wa kupita na ukafanikiwa, lakini yule mtu anakuwa na wasiwasi.
Ndiyo.
Sasa huyo mtu ndio tunayemsema ana imani haba, kwa sababu asipoamini kile kitu ambacho anaelekezwa na mtu, manake ana imani haba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kama ulivyosikia ndugu msikilizaji, na kipindi tulichonacho ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu na mada ni imani, na tupo kwenye maadui wa imani. Unaweza ukatuma swali lako na au ukatoa hoja yako kupitia namba ya simu 0753938457, 0753938457. Karibu mchangiaji namba 3, ueleze au ufafanue maadui wa imani, ututajie na utuelezee hao maadui wa imani utakaotutajia wanatokana na nini. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wa imani wamezungumza wazungumzaji waliopita, lakini natamani niongezee hapo kwenye maadui wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui mwingine wa imani ni kukosa neno la Mungu au upungufu wa neno la Mungu kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba neno la Mungu lisipokuwepo kwa wingi au lisipokuwepo kabisa, maanake huyu mtu hatokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au imani yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ili imani iwe ni ya kutosha, kubwa, yenye nguvu, ni lazima neno la Mungu liwepo ndani ya huyu mtu, au ni lazima huyu mtu ajitengenezee mazingira ya kusoma neno la Mungu kila wakati, ya kusoma Biblia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo asiposoma Biblia, maanake imani itatindika na itakuwa ni moja ya adui wa imani, kukosa neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema imani chanzo chake ni kusikia.
Ndiyo.
Kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo usiposikia neno la Kristo, usipokuwa msomaji wa Biblia, maanake imani haitokuwepo kwako, kwa sababu Warumi anasema inakuja kwa neno.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposikia neno, maanake imani itatindika au imani itakuwa haipo kabisa.
Amen.
Na kama haipo, Biblia inazungumza mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo wewe utashindwa kuwa mwenye haki wa Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona mchangiaji namba 1 kama ana hoja ya kuchangia, ila kabla hatujaendelea, ndugu aliyetoka kuchangia hapo, majina yake anaitwa mtumishi au mwalimu Isaac Watson wa Kitalu, alisahau kujitambulisha hapo. Kwa hiyo nahisi kwa sababu mada imenoga sana ndio maana imetokea hivyo, ila nimkaribishe mchangiaji namba 1 aendelee au adadavue zaidi hapo. Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema mchangiaji aliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaongezea pia adui mwingine ambaye pia ili tupate kuelezana zaidi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna maadui wengi lakini muda hautoshi, ila ni vema pia nikaongezea pia, ukiwa na mashaka ndani ya moyo ni adui mkubwa sana wa imani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile pale kuwa na mashaka kwamba hiki ndio chenyewe au vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mtu una shida, umeenda kwa mtumishi unataka kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia unaenda kuombewa, inawezekana baada ya huko umehangaika sana na imeshindikana, watu wamekwambia nenda kwa mtumishi fulani ukaombewe ili tatizo litaisha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaenda kule, huendi kwa imani thabiti, unaenda kwa mashaka mashaka kwamba kwa kuombewa tu utapona. Kwa hiyo moja kwa moja huyo ni adui na inawezekana usipokee hata uponyaji.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mashaka haitakiwi kuwepo ndani ya mioyo yetu. Pale tunapoamua kumwamini Mungu, tumwamini 100%.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hapendi ile vuguvugu. Anataka ukija kwake uje kwa kujitosa asilimia zote. Imani ndio inapokuwa inakomaa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kama ulivyosikia kwamba mashaka hayahitajiki yawepo ndani yako, na tumaini unazidi kupata kitu hapo, na muda wetu unaendelea kuyoyoma na mada inaendelea kukolea, na kushauri wewe ambaye ulikuwa bado hujafungulia redio yako, ulikuwa bado hujaweka bando, nenda kanunue vocha uweke bando ili usikilize kitu hichi kikiwa fresh kabisa. Na mada tulionayo mezani ni imani, na mada kuu maadui wa imani. Karibu ndugu mchangiaji namba 4, utuambie maadui wa imani na unawaelewaje hao maadui wa imani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui namba mwingine ambaye nataka kumtaja, kwanza naomba nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Goodluck. Adui ambaye ninaenda kumtaja mimi, mashaka. Kwa mtu uliokoka inatakiwa usiwe na mashaka na kile kitu ambacho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na mashaka imani huondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nirudishe kipindi hiki kwa mtangazaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mchangiaji hapa amechangia, amesema mashaka, kwamba mtu akiwa na mashaka basi imani huondoka, na manake mashaka kwa hiyo hayahitajiki. Kwa hiyo tusiwe na mashaka sisi tunaosikiliza huko, na sisi ambao tupo hapa studio, basi tutaondoa mashaka, na mimi mtangazaji nitaondoa mashaka kabisa, na tangu sasa mashaka yatakuwa hamna. Karibu mchangiaji namba 5, uchangie kwa ufupi kabisa, unaelewaje kuhusiana na maadui wa imani? Wewe unawaelewa wako wapi, na hao maadui wa imani ni wakina nani, na je, wanafahamikaje majina yao? Tutajie angalau jina moja la adui wa imani ili tuelewe zaidi kwenye hii mada. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kikoti. Adui wa imani mwingine ni kukata tamaa ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa labda mfano unaumwa, lakini ukikata tamaa imani yako inaondoka. Ukikata tamaa kila kitu hautapona cha kwanza. Maana umekata tamaa ndani ya moyo wako, hauamini kile kitu kusema hiki huu ugonjwa nilionao nitapona. Kwa hiyo ukikata tamaa imani inaondoka, na huyo ndio adui wa imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapo kukata tamaa, tumeongezewa kitu kipya hapo kwamba mtu akikata tamaa maana yake imani inaondoka. Sasa hatujapata kuelewa hapo kukata tamaa inamaanisha nini, ila nirudishe swali hili kwa mchangiaji namba 3 atuambie tafsiri ya kukata tamaa, na mtu inakuwaje hadi anakata tamaa huyo mtu. Karibu mchangiaji namba 3.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumzia kukata tamaa, anazungumzia kwa habari ya kukosa tunda la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu na tunda la uvumilivu linakuja na Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu, manake tunda la uvumilivu halitokuja kwako na utakata tamaa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikata tamaa inapelekea imani yako kuondoka au kutindika.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu kwamba utapata mtoto, ila asingekuwa na tunda la uvumilivu angekata tamaa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile alikuwa na tunda la uvumilivu ndani yake, unaona Ibrahimu alivumilia mpaka alipopata.
Ndiyo.
Na tulizungumza pale mwanzo kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo adui wa kwanza ni kutosikia neno.
Ndiyo.
Sasa unaweza ukasikia neno kwamba limesema nitakubariki, alafu ukachoka kulisubiri hilo neno nitakubariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakosa tunda la uvumilivu na ikapelekea imani yako kuondoka.
Amen.
Kwa hiyo hili tunda la uvumilivu lisiondoke kwako au ulipate hilo tunda la uvumilivu, ni lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako. Na wewe uliye na Roho Mtakatifu lazima umtake Roho Mtakatifu aachilie hilo tunda la uvumilivu kwako.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama kuna mchangiaji mmoja hapa ana kitu cha kuzungumza. Nimkaribishe azungumze, ila tunaongeza hapa kama dakika 2 au 3 za huu mjadala, maana muda wetu si rafiki, unakaribia kututupa mkono. Sasa karibu mchangiaji namba 1 ili uchangie hapo au udadavue zaidi. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naongezea kitu kingine tena katika adui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui mwingine ni ile kupenda sifa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watumishi wengi ambapo wao wamepewa kwa mfano vipawa. Vipawa labda vya kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema watumishi sina maana ya wale watumishi tunasema mchungaji nini na kuyataja majina.
Ndio.
Lakini wewe ukiwa umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, tayari umekuwa ni mtumishi. Kwa hiyo pia hutakiwi kupenda sifa ile, kujikweza, kujitukuza. Maana yake pale unapofanya kazi ya Mungu, uwe umemponya kiwete, uwe umemfufua mtu, utukufu upeleke kwa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipofanya hivyo, hiyo imani inakuwa sasa inatindika, inakuwa haipo. Utaacha kumwamini Mungu, basi utajiamini wewe kwamba kinachofanyika ni mapenzi yako.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na dakika 15 za ushindi, na hizo dakika 15 tumezitumia vizuri kabisa, ingawaje niliongeza dakika 2. Pia mchangiaji namba 1 naye amezitumia vizuri kabisa. Sasa muda si rafiki, na sisi tunafika mwisho wa kipindi chetu cha mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na mada iliyokuwepo ni maadui wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo tumejadili hicho kitu kimoja, tulikuwa tuna vitu viwili, maanake kitu kimoja pia bado tumekiweka pembeni, tutakijadili kipindi kijacho. Na ndugu msikilizaji, usikikose hicho kipindi kijacho ambacho kitaenda kukamilisha mjadala wetu wa mada kuu ambayo inasema imani. Na kwa sasa nisiwe na maneno mengi, kwa sababu kuna watu wananisubiria na vipindi vyao ili viendelee kwa muda huu. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu Isaac Watson Mwakitalu ili aombe kwa ajili ya kufunga kipindi hichi. Karibu.
Amen. Tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, asante, ulikuwa pamoja nasi toka tumeanza mpaka tumemaliza kipindi hichi. Endelea kuwa na watu wengine katika vipindi vijavyo, Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako, ukawe pamoja nasi hata tunapotoka hapa studioni, Yesu, tukatoke salama. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ulinzi wako ukafunike. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijaruhusu kupiga makofi, naendelea kusisitiza sana kwa wasikilizaji na sisi ambao tupo humu ndani kwamba hofu tusiwe nazo, pia na wale wanaotusikiliza hofu wasiwe nazo. Na sisi tunafika mwisho wa kipindi chetu, ila usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu TV RDK 14.
Na pia kwenye Facebook Roho Mtakatifu Duniani. Pia kwenye Twitter utanipata kama Obey Watson Mwakitaru, na kwenye mdundo utasikiliza nyimbo huko za kwetu sisi hapa RDK. Kwenye mdundo utaandika Roho Mtakatifu Duniani. Pia utaingia kwenye LinkedIn na utatupata kama Obey Watson Mwakitaru. Na sina la ziada hadi hapo, naweka nukta. Mungu awabariki wote. Amen.